Vile basi mwenzangu Agnes Penda alipata fursa ya kupata maoni kutoka kwa Wakenya kuhusu swala hili zima la uchawi na wazee kutoheshimiwa katika jamii.
Ni mbaya sana hiyo. Kwanza hii ni laana, kwa sababu Mungu kutoka mwanzo aliumba binadamu akae miaka mingi, lakini kwa sababu ya dhambi, dhambi ndio inafanya watu wakae miaka kidogo.
Naona hii mambo ya kusema ati mtu yuko na nywele nyeupe, ati hiyo ndio ni sign ya kuwa mtu ni mchawi, hiyo naona ni uongo mtupu, kwa sababu kuna watu wako na nywele nyeupe na si wachawi, na kuna watu ambao hawana nywele nyeupe na still vile vile ni wachawi. Kwa hivyo mtu kwanza lazima utafute proof kuhakikisha kwamba huyu mtu kweli ni mchawi. Ni sign gani umeona? Wachana mambo ya nywele. Nywele hiyo ni kitu natural, kila mtu yuko na nywele.
Si vyema kabisa, sababu nywele nyeupe, jambo la kwanza ni maumbile ya mtu. Hayo ni I would say it's a natural gift from God and everybody would have gray hair down the line, so I don't think if it's worth it.
Mambo ya kuua wazee ambao wana muvi, na hiyo ni kinyume cha sheria, na ninaomba polisi wachukulie watu kama hao hatua kali, kwa sababu hatuwezi kuua watu ambao wako na historia ya nchi hii.
Hilo la kuhusu wachawi, mtu suspect ni mchawi kwa sababu ya nywele nyeupe, sijui mara nini nini, ile ni maumbile. Sasa nashindwa kuna kitu gani wanatumia kuonyesha kwamba ni mchawi, kuprove ama ni ile tu belief.
Inafaa wachukuliwe hatua za kisheria kabisa, hata ikiwezekana mtu akipatikana akifanya kitendo kama hicho afungwe kifungo cha maisha.